Bahati mbaya tumekutana kwa vikao zaidi ya viwili. Wizara ya fedha hawakuja kwenye kikao, na itakumbukwa nilipokubali kurudisha shilingi nilisema kwamba kama hatutaelewana huko ambako kiti kimetuelekeza kwenda, nitalirudisha swala hili ndani ya bunge. Ndio maana leo nikaamua sasa kulirudisha swala hili ndani ya bunge na kuomba bunge lilijadili kama swala la dharura, kwa sababu kwanza fedha ambayo serikali imeishikilia ni hela ya wakulima. Walikatwa karibia shilingi 600 kwa kila kilo kwa sababu ya kutunisha mfuko huu wa maendeleo ya zao la korosho. Lakini la pili, leo nimeileta kama hoja ya dharura kwa sababu hivi tunavyozungumza kuna ugonjwa unaitwa mnyauko fausi unaendelea kwenye mikorosho yote. Mikorosho inakauka, mikorosho inakufa, lakini fedha iko na serikali. Tukasema hii fedha ingeachiwa ingeenda kusaidia kuokoa mikorosho hii kwa kutibu, lakini pia na kufanya utafiti na kuona namna gani tutasave mikorosho isiteketee. Lakini ya pili, tulitakiwa kununua mfuko wa salfa ambao ni kitu muhimu kwenye zao la korosho kwa shilingi 16,000. Serikali ikatoa maelekezo tununue kwa 32,000. Hivi tunavyoongea imeshafika 75,000.
Ni kweli hili swala lililetwa katika kamati ya bajeti na kikao chetu cha mwisho kilikuwa jana. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya kuipitia hii hoja na kuangalia kanuni ambayo inataka hoja zitoke ndani ya bunge na kwenda katika kamati ya bajeti, tukaikuta hii hoja inakosa sifa ya kuja kwenye kamati yetu kwa sababu kifungu ambacho tulikuwa tunakizungumzia, pesa ambazo tunazizungumzia hazikuwa miongoni mwa vifungu ambavyo tulikuwa tunavizungumzia. Hata ukienda kuangalia katika bajeti ya Wizara ya Kilimo, hizo fedha hata ya mwaka jana hutaziona, kwa sababu kwa mujibu wa ile sheria 65% ya pesa zile zinaenda katika mfuko wa kuendeleza korosho ambao sasa hivi majukumu yake yamepelekwa katika bodi ya korosho, na 35% ya export levy inaenda mfuko mkuu, na sheria ile ni ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sheria haijabadilishwa Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo kamati imeshindwa kuendelea kujadili lile swala, na Mheshimiwa Spika tumelirudisha katika ofisi yako ili uweze kulitolea maamuzi mengine.
Ningeomba Mheshimiwa Nape na waheshimiwa wabunge hili mtuachie meza kwa sasa. Ili Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe akirudi niweze kuengage naye, tuone tunakwendaje. Kama tutaona njia basi tutalirudisha kwenu ili tuweze kuona bunge hili linasema nini kuhusu jambo hili. Hili ni moja ya mambo ambayo yanasikitisha sana sana. Wizara ya Fedha, waziri wetu wa kilimo alipoenda mara ya mwisho kwenye kamati ya bajeti, imebidi atoe machozi, amelia kama mtoto mdogo. Watu wanalaumiwa, mtu analaumiwa wala sio mkosaji. Wizara ya Fedha kuna mambo yanaendelea huko. Sasa sisi tunakuwa hatujui, kwa hiyo tunawaona kama nyinyi wabaya, kwa sababu hawa watu ni hela zao. Hivi kwa nini ukae na hela ya mtu awe anakuomba, anakupigia magoti, anakulambalamba na hela ni yake? Hapa tulipofika mbali sana. Sasa waheshimiwa mawaziri wao wanalia kweli kwenye kamati za bunge kweli? Alafu hapana, hapana. Wizara ya Fedha, hebu mjitathmini. Linasikitisha na naomba muanze kulifanyia kazi haraka, kwa sababu mambo ya kilimo yanaenda na msimu. Kama msimu wa kupuliza salfa umepita, ina maana mwaka huo zao zima limecrash. Naona. Kwa hiyo lazima na utoaji fedha uende kwa msimu. Huwezi kushika dokezo sijui limefanyaje, sijui likoje likoje, alafu inachukua mwezi. Haiwezekani. Haiwezekani.